Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni, na wasalimu kwa neno la amani, pasi na kutagua kama wewe labda ni wa dini gani, pasi na kutagua kama wewe labda ni wa dini gani, kuwa wewe peke yako ndiye nakutambua au nakuamkua. Na amkua watu wote na dini zao, mataifa yao, kabila zao na hata rangi zao. Na wamkua kwa kuwatakia usikilizaji mwema wa sauti hii ya Mzimle na umakinifu na vile vile kupulika. Kupulika ni kutulia sikio lako likasikiza na akili yako ikata tadabar, akili yako ikazingatia na kutaka kuyatendea kazi yale ambayo si kusikia tu kufurahika, si furaha tu kama baadhi ya watu wengine wanavyoniambia leo tumfurahi. Furahini, lakini kisha tadabar, yani yazingatie kwa kitendo yale uliyoyasikia, uyafanyie kazi. Kipenzi wangu wewe wa sauti hii ya Mzimle, popote uliko ulimwenguni, insha Allah karibuni tena kwa kipindi chetu cha leo. Vile vile sina budi kutoa pole kwa msiba uliompata mamangu mdogo ambaye amefiliwa na mume wake juzi, almarhum Awadh Jazan. Almarhum Awadhi Jazan. Huyu ni mume au alikuwa mume wa mamangu mdogo, ndugu yake mamangu. Poleni, tupoe sote, mamangu pamoja na wanao wote, pamoja na jamii yetu, yani familia yetu. Inshallah Mungu atamweka mahali pema peponi, na Mwenyezi Mungu atamjalia kaburi lake liwe sehemu katika sehemu za peponi, na Mwenyezi Mungu atamfanyia urahisi wa hisabu yake, na vile vile Mwenyezi Mungu atamthibitisha kauli yake kwenye kaburi lake insha Allah. Tulikuwa twampenda sana hapa duniani na inshallah tutampenda kule aliko inshallah akhera, na tutazidi kumwombea Mungu usiku na asubuhi, Mwenyezi Mungu amweke katika pote au kundi la watu wema. Mzee wetu Awadh Jazan. Vile vile nikitoa pongezi Nikitoa pongezi na nikimpongeza au nikifurahi kwa maneno yake Rehema Ali Ramoyo. Rehema Ali Ramoyo. Rehema Ali Ramoyo akiwa Majengo Mapya Likoni Feri Mombasa. Akiwa Majengo Mapya sehemu ya Likoni Feri katika mji wa Mombasa. Amesema hivi, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaimu, naomba kuuliza kitu. Kaimu, naomba kuuliza kitu. Nimekuota na hatujaonana. Nimekuota na hatujaonana, wala sikujui zaidi ya mtandaoni. Wala sikujui zaidi ya mtandaoni. Yaani hajaniona wala hatujaonana. Kunijua kwake ni kupitia TikTok au WhatsApp au vile vile YouTube. Asema nimeota nimepita mahali unapofanyia shughuli zako. Nimeota nimepita mahali unapofanyia shughuli zako, nikawa na sita sita, yani sitaki kwenda mbele, yani kuja. Nikawa na sita sita, yani nataka kuja kama sitaki kuja kwako. Ukaniita ukanambia, binti yangu una shida gani? Binti yangu una shida gani? Kabla sijakujibu ukaniuliza, pete hizo ni zako ulizozivaa? Pete hizo ni zako ulizozivaa? Nikakujibu ndiyo. Ukaanza kunifanyia kisomo cha pete ya kwanza, kisha ukanifanyia kisomo cha pete ya pili, na ukaniambia kuwa nimevishwa sura ambayo si yangu. Na ukaniambia kuwa nimevishwa sura ambayo si yangu, ila usijali mambo yatakuwa sawa. Ila usijali mambo yatakuwa sawa. Asema Rehema Ali Ramoyo akiwa Majengo Mapya sehemu ya Likoni Feri Mombasa. Nikashtuka usingizini baada ya ndoto hii, njozi hii. Shukran sana Rehema Ali Ramoyo ukiwa sehemu hiyo. Wallahi nawapenda sana watu wa Likoni. Wallahi nawapenda sana watu wa Likoni. Ni watu wanaokaa kwenye ubavu wangu wa pili wa rasi ya Mzimle. Baina ya mimi na wao twaangaliana kwa ubavu mmoja. Na watu wa Likoni ni watu wazuri, wampenda Mfalme Kaimu sana na waipenda Mzimle. Nimetibu idadi kubwa ya watu wa sehemu hiyo, kuanzia ukivuka feri mpaka ufike mpaka wa Tanzania na Kenya. Mashallah, watu walio eneo hilo nawapenda sana. Watu wa Likoni kwenda eneo hilo ni watu vipenzi wa Sauti ya Mzimle, ni watu wanaompenda Mfalme Kaimu, kisha ni watu wenye kuja hapa wingi kutaka nini? Msaada wa Mungu kupitia kazi na elimu nilionayo. Nawapenda sana vipenzi wangu watu wa Likoni, waume kwa wake, alhamdulillah. Mungu atawajalia na uamuzi wenu mnaoamua kuvuka maji ya bahari kuja mpaka kisiwani Mombasa, yani sehemu hii ambayo mimi niko, mkaja mkatafuta msaada wa mambo yenu kutengezwa au kuondolewa magonjwa yenu kutibiwa au kutulizwa marohani wenu kuwekwa sawa, na vile vile kupata kinga za Mungu ambazo mwanadamu yampaswa awe nazo, na vile vile kunuilia mambo kadha wa kadha yawe yatakuwa yatasimama, na vile vile yatatengeza yaliyoharibika.
Najua nyinyi ni watu alhamdulillah muna itikadi, si kama sehemu zingine duniani. Watu wa Likoni ni watu waamini tiba na dawa na wazishughulikia sana usiku na mchana, nenda mbio kujiagua, kujitengezea na vile vile kujituliza. Hivyo naipenda Likoni na watu wake wote, mashallah, mashallah, mashallah. Tafsiri ya ndoto hii utaipata katika siri ya maneno yangu, siwezi sema hadharani. Shukran sana. Katika somo letu la leo, mpenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, popote mnaponisikiza duniani, leo tutaingia katika rohani namba 8, msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani, ambaye rohani huyu ni katika marohani 15 wanaomsaidia kazi duniani Mfalme Kaimu. Rohani wa leo namba 8, msaidizi wa Mfalme Kaimu aitwa Beiti Maamur. Beiti Maamur. Rohani anaitwa Beiti Maamur ni rohani namba 8. Na rohani huyu jina lake haswa yuaitwa Yasin, Yasin bin Rawah. Yasin bin Rawah. Yasin bin Rawah ndiye Beiti Maamur. Vile vile rohani huyu ni mlinzi wa raasi ya 8 ya Mzimle katika kisiwa cha Mombasa, ambayo yaitwa Raas Saadi. Raas Saadi. Raas Saadi. Raas Saadi ni moja katika raas za Mzimle. Raas Saadi. Saadi ni katika raas za Mzimle. Kwa hivyo raasi hii ina ulinzi wa rohani anaitwa Beiti Maamur, na vile vile yatumikiwa. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, ningependa watu waelewe maana ya neno ada ni nini. Ada manake ni nini? Sijekuwa nazungumza ada kisha watu waona au hawaelewi au wasikiza tu, lakini hazimo, haziingii na hazijulikani hizo ada. Sasa basi, tukianza somo letu la leo, ada maana yake ni jambo la kufanywa. Ada maana yake ni jambo la kufanywa. Vile vile ada maana yake ni riali. Maana ya riali ni shilingi nyeupe za kung'ara, ni shilingi nyeupe za kung'ara. Vile vile ada ni chakula au vitu vya rohani wako. Ada ni chakula au vitu vya rohani wako, na vile vile ada ni utamaduni uliowekwa au uliokuwa ukifanywa na wazee wako. Ada vile vile ni utamaduni uliokuwa ukifanywa na wazee wako kama tabia au dasturi ya kwenu, kama tabia au dasturi ya kwenu, yani culture. Culture. Vile vile ada ni asili ya mtu. Ada ni asili ya mtu, yeye na mambo yake. Nafikiri kufikia hapa mmeelewa maana ada nini. Sasa baada ya kuelewa ada ni nini, sasa twende katika maana halisi ya ada. Maana haswa ya ada, maana yake ukiambiwa neno hili ada huwa yamaanisha ni dawa. Ada ni dawa. Ada si shirki, ada si uchawi, ada vile vile si uswahili. Ada manake ni dawa kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa kila jamii na kwa kila ukoo na kwa kila mtu binafsi. Ada manake ni dawa, yani medicine. Medicine. Na kama ujuavyo, kila mtu ataka dawa. Kila mtu ataka dawa ya mwili, ataka dawa ya roho, na vile vile ataka dawa ya utulivu, kinachokuja mbele ya uso wake, kinachoapia mbele ya uso wake, kinachojitokeza chataka dawa yake. Kwa hivyo dawa iko kwenye mwili, dawa iko kwenye roho, na dawa iko kwenye appearance. Kinachokujia saa ingine cha jana, badala kiwe ni dawa, chawa ni nini?
Ni sumu. Sasa utaona kama mfano watu wanapovaa zile barakoa, barakoa hailiwi, si dawa ya kuliwa. Barakoa si dawa ya moyo, kwa pengine yatibu moyo yaliyomo moyoni, lakini barakoa ni dawa kwa sababu yakabiliana na appearance, kinachokuja mbele yako. Waambiwa uvae barakoa kwa sababu akija mtu ambaye wazungumza na ana maradhi yanayotokana na upepo, yani airborne diseases, upepo, airborne diseases. Kuna mtu akizungumza tu mbele yako waweza ukashikwa na maradhi alionayo kwa sababu amekupa hewa yake ya ugonjwa wake ika transfer ikaingia kwenye hewa yako. Sasa wewe ukawa sasa kama yeye ana ugonjwa huo na wewe ukaupata. Tuliona ulipokuja ule ugonjwa mbaya wa COVID-19, watu walikuwa wakizuiwa wasizungumze na wasikae karibu pamoja pamoja, na vile vile watu wavae barakoa kwa wingi kuzuia airborne diseases, kwa sababu ule ugonjwa ulikuwa unaingia kwa njia za pumzi na njia za upepo. Kwa hivyo watu walivishwa barakoa kilazima na serikali ili kuzuia watu appearance za watu wengine zisiwagabili wao, zisiwafikie na vile vile zisiwaambukize. Kwa hivyo kuna dawa, ndio maana ada. Unapovaa ile barakoa, mvaa ada, unjizuia na maradhi yanayotembea kwa upepo kutoka kwa hali ya mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Isije kuwa mtu akaona ada ushirikina tena, shirki tena, dhambi tena. Ndio hayo mambo tuliokatazwa. Ada ni jambo la kila mtu, hakuna akatazae, hakuna anayekatazwa ada. Kila mtu awe atakavyokuwa, lakini ada ni jambo la kila mtu. Moja katika umuhimu wa ada ni kuwa ni dawa, ni dawa ya kuzuia usipate magonjwa mabaya. Hapo shiriki iko wapi? Hiyo ndo ada ya kwanza. Vile vile maana halisi ya ada, maana yake ni kinga binafsi, ni kinga binafsi, ni yale mambo aliyosema Mungu jikinge nayo. Haya aliambiwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aya za Qur'ani zinazosema qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Self defense. Wewe mwenyewe ujitetee kabla utetezi wa Mungu. Kuna mambo Mwenyezi Mungu anataka ujitetee kabla yeye hajaja kukutetea. Usikae ukasema Mungu yuko, na wakati wewe huna self defense. Jisaidie, Mungu atakusaidia. Usikae ukasema yakikupata Mungu alikuwa wapi? Jisaidie, Mungu atakusaidia. Na ndivyo tunavyoishi katika maisha ya kidunia, kwa sababu tuliondoka maisha ya kule peponi ya kiakhera. Tulipokuwa kule ilikuwa twasaidiwa kwa kila jambo. Nabii Adam alipoambiwa shuka duniani, aliambiwa nenda ukajisaidie, kwa sababu uko mbali sasa na rehma za Mungu, neema za peponi na sehemu bora. Sehemu utakayokwenda sasa ni sehemu ambayo ni ukalime, upande, upalilie, utie maji, kisha baadaye ukavune, kisha ndio utunde, upike, ule. Yaani kuna nguvu utumie zako kabla ya kuletewa na Mungu. Zile za kule ilikuwa kila Adamu hapiki wala hapandi, hakulima hata siku moja. Ni matamanio tu, ukitamani kitu mbele ya uso wako kishaletwa na malaika wa rehma, malaika wa Mungu.
Kwa hivyo wewe wala bila kulima, bila kununua, bila kupika. Haya maisha ya huku ni yale maisha, jisaidie, Mungu atakusaidia. Usipotaka kulima ukapanda ukapalilia, basi yale maneno niliona juzi, kuna tuktuk imeandikwa maneno hayo yapita, yasema mvivu asile, mvivu asile. Manake sasa kama wewe hukutafuta kujitafutia, kisha utakipata wapi na utakula wapi? Lazima uondoe uvivu, uende shamba ukalime, uende shamba ukapande, uende shamba ukatie maji, uende shamba ukanini, ukakuze kikue, kisha ndio ukakivune kikiwa kisha nini, kisha kuwa chakuliwa, na kisha ukakipike, haitoshi ndio baadaye ukile. Kwa hivyo hapa kujisumbua. Katika kujisumbua ndio waambiwa wewe usiseme Mungu yuko. Kuwa wewe kwanza uwe uko kwa kujitambua. Fanya self defense. Tafuta mambo ambayo ukiyafanya utajizuia na mabaya yasikupate, vile vile utajizuia na maovu ya watu yasikupate, na vile vile utajizuia nafsi yako pia isijipatilize. Kuna mengine wafanyiwa, mengine wajifanyia mwenyewe, mengi na mengineo. Kuna kudhuriwa, kuna na kujidhuru. Sasa mwenye kutiliwa sumu andhuriwa, mwenye kujitilia sumu akaitia kwenye kikombe akanywa anjidhuru. Hayo yote maili yapatikana. Kuna mtu kudhuriwa, kuna mtu kujidhuru. Hasa ukitaka usidhuriwe na usijidhuru, basi lazima wewe utafute kujitendea jambo hili la self defense, yani kinga ni ada. Kinga ni ada ya kuzuia, ushaelewa, hasara, mabaya, maovu au machafu na maradhi pia, na vile vile yatakiwa pia yazuiliwe. Kwa mfano, tumeambiwa kwa mtu akinywa maji machafu ambayo yanka katika dimbwi la taka, maji ya kupita mahala ukayaona tu kati ya mkono ukanywa, kumbe yana nini? Virusi, yana vidudu vya maradhi, kisha wewe ukanywa. Sasa wewe mwenyewe unataka nini? Unataka kuugua maradhi ya tumbo, shaelewa? Sasa baada ya hapo waendesha wahara sana, wakatwa na tumbo, shaelewa, wasikia vibaya, watapikizana, kwa sababu wewe mwenyewe hukunywa maji masafi. Mwenye kunywa maji masafi yote hayo hayampati. Sasa jifanyie self defense kwa kunywa maji safi, kutumia chombo pia kisafi ambacho wapewa maji kunywa. Kama mtu akitaka kunywa maji lazima aoshe chombo, au ukitaka kutiliwa maji, kama umpewa maji na mtu, hakikisha amekiosha kile chombo, kisha maji yenyewe umeyaona yatekwa wapi, mahali pasafi au pachafu. Yakiwa mahali pasafi kunywa, ikiwa mahali pachafu kataa kunywa, kwa sababu utabeba maradhi na wewe mwenyewe hukujipa self defense. Yani wewe mwenyewe tumbo lako halina kinga ya kuzuia kuugua au maradhi, magonjwa. Sasa unapokula kitu ambacho tumbo litadhurika, baada ya muda kweli utadhurika. Baada ya muda utakuwa mwingine, utaanza vilio na vile vile vitunu, nipelekeni hospitali, nipeni dawa, namna kama hiyo. Vile vile maana halisi ya ada yamaanisha ni kuondoa kwa yanayofanywa ambayo sitoyataja ila wakati yanapofanyika.
Ni kuondoa maovu au kijicho au hasadi. Ada pia yaondoa maovu unaofanyiwa, yaondoa kijicho ulichopigwa nacho, ulichotizamwa nacho, vile vile yaondoa hasadi. Shaelewa? Yaondoa hasadi. Na hichi kijicho ni kibaya. Zamani watu wakiumwa na matumbo ovyo ovyo, kumbe kwa sababu unkula mbele za wenzako, wenzako wakakitizama kile ulacho wakakitaka, wakakitamani au wakakitia rohoni. Sasa baada ya kula kule, ukimaliza ukienda kukaa mahali waumwa na tumbo bwana, tena la kata, na ukifanya kupuuza waweza ukafa. Lazima upate dawa au lazima ufanywe mambo ya kiasili. Ndo wazee wetu akaeka zile tiba za kutoa nini, zongo. Tiba za kutoa zongo, yani kijicho. Kawa sasa wewe ikiwa utaumwa na tumbo kwa sababu ulikula kitu mbele za watu, la kukata upate hata usingizi na kukaa ukatulia, kamleteni tunguja, itisitieni kwenye sufuria, zikateni pande mbili tunguja mwitu. Haya, pekecha. Haya, atizama hapa ndani ya tunguja. Haya, tukua kibakuli cha mafuta ya uto cha chuma, tia mafuta ya uto ndani. Haya, tumbukiza chumvi kidogo. Haya, tia na kaa la moto lililo jekundu ambalo limewaka sana, litumbukize ndani. Haya, likitumbukia ule moshi unaotoka kwenye kile chombo. Haya, inamisha mdomo wako, fungua mdomo, moshi ukuingie mdomoni. Mtu atolewa nini? Zongo. Mtu atolewa jicho. Mtu atibiwa dege, wenyewe wasemavyo dege. Na kweli bwana, baada ya muda huo aweza poa na ukashangaa. Bali kuna wengine walikuwa wakitoa kwa njia za kisu, akiambiwa atukwe kisu akilalie kwenye tumbo, kwenye kitovu, akiweke chini kwenye ardhi, atukwe tumbo lake, alalie kile kisu na kitovu chake, kitovu kiwe juu ya kisu, alafu alale kwa muda wa dakika 2-3, kisha aamke, atajikuta kuwa hana tena nini, maumivu ya tumbo, ashapoa hilo dege, zongo au jicho la mtu. Na hapa ndio mahala ambako watu upadharau, lakini jicho kitu kibaya. Jicho kitu kibaya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekanya na akatahadharisha masala ya kula mbele za watu ovyo ovyo ni hatari, na kula kitu wenzako hawana uwezo nacho, wawaungulisha, wajionyesha, na vile vile wafanya nini, wajishibisha wewe tu, ni hatari. Kitakachokuangalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema al-ainun haqqu, mwenye kuangalia ana haki, hata kama kuangalia kwa vizuri au kwa vibaya, ana haki, kwa sababu wewe wala peke yako, wewe watia watu tamaa, na vile vile huwapi. Kuna watu wana dasturi akila hata kama hakujifita ndani ya room chumbani, lakini atasema kabisa, aweza akala kwanza bila kukaribisha watu alacho. Ubinadamu ni ukila ukaribishe wenzio. Ubinadamu ni ukila ukaribishe wenzio walioko karibu, waambie kulani na nyinyi, tuleni pamoja. Kama wanshiba au hawataki, waokote kidogo, hata kama ni kitu kidogo, kwa sababu wakifanya hivyo watalipa jicho haki yake. Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, watalipa jicho haki yake, kwa lintizama lintamani, lakini limpata. Leo wewe nakukaribisha kula, wasema hutaki, kisha wanitizama kwa jito ambalo litanitia mimi maradhi. Na wangu mzazi Latifa Amiri binti Jamadari Yaani Latifa binti Amiri Jamadari bin Kail, mamangu alikuwa na tabia akila, kama wewe uko hapo karibu na yeye atakukaribisha, lazima uokote na wewe ule, hata kama kidogo, kama hutaki kula na yeye. Sasa shida yaja wapi? Shida yaja mamangu akikukaribisha ukikataa kutukua, ukimwambia nina shiba Malatifa, kula, endelea kula, mimi sina neno, au ukasema sitaki, ushamuudhi. Aweza asikile kile chakula, au aweza akakutukana, au aweza akakasirika na wewe. Manake baada ya yeye kumaliza kula, yeye atapata maradhi. Kwa nini wewe uwe adui wake umpe maradhi? Na wengi sasa katika watu waugua bila kujua kama kuna dege latembea kwenye mato ya watu. Wewe wajiona hodari wa kula, mbora wa kula na mwenye kula sana, kutotaka kukaribisha wenzako na kukubali watu wakuangalie au ule mbele za watu. Mbaya. Kuna kijicho Mtume alichokisema, ukipigwa na kijicho waweza ukadhani labda pengine maradhi fulani ya kidunia, kumbe ni kijicho. Ndo hapo itabidi utafutiwe tunguja au utafutiwe mafuta uto yatiwe na chumvi na kala moto, au utafutiwe kisu ambaye lalia. Watu wajitibu usiku na asubuhi, dege dege. Watu wajitibu na mtu ajue mtu wa dege na nani. Na dege hasikuwa lampata mtu kwa kuwa pengine unatizama na watu ambao si wa nyumbani kwako. Dege laweza kukupata tu ukitizamwa na mumeo, hata ukitizamwa na mkeo, ukitizamwa na mwanayo, ukitizamwa na mtu wako wa nyumbani yoyote, dege la kupata hata kama ndugu yako au mzazi wako. Ndio tuambiwa kuna umuhimu wa kufanya nini? Ukila usile mbele za watu, na ukila mbele za watu uwe wala pamoja na watu, watu wote pia wala. Na ikiwa wala wewe chako, basi karibisha watu, waambie watu njooni tule, kila mmoja okote, hata kama kimoja kimoja. Kuna ulazima wa kumlazimisha mtu kula kwa sababu ya kujikinga wewe, kuondoa kijicho kisikupate. Sasa wengine hili hawalijui, hawajui kama twaishi na mato ya watu. Kuna mwenye jito moja, anapigwa jito moja la mtu, anatizama na mtu mmoja huyo katika kula siku moja. Kuna ambaye majito 100 na mwingine 1000. Yaweza kuwa waishi na majito ya watu 1000 umri wako wote, ukila wala mbele za watu na hutaki kuwapa watu, na waridhika kwa wewe ule wewe tu. Sasa kuna watu wakupiga macho, majicho, kijicho, waugua wewe hupati dawa za hospitali. Ukipelekwa hospitali wapewa dawa hazikufai. Maanake sasa kijicho hakipoi kwa dawa za hospitali. Mimi napelekwa hospitali, napewa dawa, nakula, mbona sijapoa? Ni kwa sababu si dawa zake, kijicho hakitolewi hospitali. Hospitali kijicho chatolewa kikawaida, yani tiba za kiasili au tiba za kidawa. Ndio wewe uone kuna nafuu fulani na ujue kwa jicho au kijicho cha ua. Kuna watu waliokufa kwa gonjwa la kijicho, walitizamwa na wao wakakubali kutizamwa, walipougua ikawa hakuna dawa, wakafa. Hawakufanyiwa tiba za kiasili. Lakini manyanya zetu na mababu zetu walikuwa wakitibu mambo hayo. Ukimwambia tu wakati wana tumbo sijui asikia nini, akwambia njoo. Mwenyewe atatukua hivyo nilivyovitaja, atakufanyia dakika ushakuwa mzima na ushanusurika na kufa. Watu wauawa na vijicho, kijicho kibaya, na si kwenye chakula tu kijicho, kijicho cha jabaa kwenye nguo. Wewe wavaa nguo mpya, wenzako hawana nguo mpya, wawaonyesha kisha, niangalieni, niko smart, I'm beautiful, napendeza, mwaionaje nguo, mwaweza inunua? Waambia watu wakupige jito kwa nguo ulioivaa. Basi si muda au si masiku, Nguo ikipigwa jicho itapatikana na mambo haya matatu, haya matatu. Kama haitoraruka bila ya kuguswa na mahali au ikaguswa na msumari, kama haitoungua na moto, nayo wapita tu kwenye jiko wala hujagusa moto, lakini nguo tu itagusa jiko iungue yote kwa moto ndani ya mwili, na kama haitoibiwa au kupotea. Ulikuwa waringana nguo, kuna mtu ndani ya nyumba aizaitwaa akaifita au akaitwaa akaenda kaiuza kwa waonyesha watu nini? Unyonge. Kijito kiko paa kwenye nguo, nguo mpya impasuka na inunua juzi tu mwenyewe, ishararuka, ishaingia tundu, ishaliwa na wadudu. Kijito ukiwa nacho paka panya, panya huyu rat atatoka from nowhere aingie nyumbani kwenu au nyumbani kwako, ate nguo zote, hiyo yako nzuri mpya ndo aiume, aikatekate, aitoe tundu, kisha we mwenyewe ukiamka asubuhi huwezi ivaa tena ilivyo, ashaitoboa, ashaiharibu, haina tena ule uzuri waweza kwenda nao shughulini. Sasa nguo ina ila, na nguo yenyewe haitui kiraka, haitui kiraka. Hebu nikwambie, veli latiwa kiraka? Veli la bibi harusi latiwa kiraka? Nani atakayevaa veli lenye kiraka? Atakubali wapi bibi harusi kuvalishwa veli la kiraka? Na ndio lishatiwa nini? Lishatiwa tundu siku mbili au tatu kabla ya harusi. Kijicho hicho kibaya sana, kijicho kibaya. Watu wajikinge, watu wajikinge na hatari ya vijicho. Alainu haqu, Mtume anasema jicho lina haki. Jicho laweza tizama, halikuwekewa pazia, halikuzibwa na ukuta. Linapoona lilichokiona kisha likatamani au likataka, ima kwa uzuri au kwa ubaya, basi kwako ni hatari. Wewe mwenye kuwa wafanya mambo ya waziwazi, kila wala mbele za watu, kivaa mataka watu wote wajue kankipya na hivi na vile na mambo mengine. Sasa twaugua gonjwa la kijicho, twapata hasara kwa macho ya watu, na vile vile hakuna wauguzi, hakuna matwabibu, manyanya na mababu kama zamani watakusaidia kwa jambo hilo, isipokuwa utapelekwa mahospitali, kisha uende ukang'ang'aniwe ng'ang'aniwe pale, mara dawa pia untumia na kufa unkufa vivyo, kufa pia unkufa na dawa untumiliwa. Hakukuwa na tija yoyote au faida yoyote kwenda hospitali, ni kwa kuwa ulipewa tiba au dawa ambayo si ya gonjwa lenyewe. Sasa jicho lina dawa zake, na kuliondoa jicho ni katika ada na maradhi mengine. Vile vile maana halisi ya ada, maana halisi ya ada manake ni kumfanyia rohani wako mambo yake, ni kumfanyia rohani wako mambo yake, usimpuuze, usimpuuze. Elewa neno usimpuuze, na nirudia mara tatu. Ya rohani ukiwa ushamuona, hujamuona, wamuhisi, hujamuhisi, wamkubali au wamkataa, lakini kuna mambo mfanyie. Utafanya kwa mujibu wa elimu unayoambiwa kwa kila mtu anaye rohani. Kwa hivyo wewe fanya, hata kama hujamuona wala hujamuhisi, fanya, kwa sababu hiyo kufanya jambo lake ni dawa. Ni hiyo ada sasa, ni hiyo ada, ni kule kutougua ugonjwa usiojua sababu yake. Kwani watu sasa hivi wengi waugua maradhi au magonjwa hawajui sababu, na gonjwa usilolijua sababu kilipeleka kwenye tiba ambayo sio, labakia bado gonjwa, hupoi. Sasa ni kumfanyia rohani wako mambo yake, usipuuze, usimpuuze rohani. Ukawa na dhiki na wasiwasi mwingi. Ukifanya hayo mapuuzo ya kumpuuza rohani wako, utajikuta saa nyingine uko kwenye dhiki za kiroho na wasiwasi.
Hata watu hawataki kukaa karibu yako, watu wakukimbia. Kila saa wewe dhiki, wasiwasi, dhiki, wasiwasi, mpaka watu wakuita nini? Ukikaa naye lina wasiwasi, lina dhiki kama nini. Vikaoni, shughulini wakimbiwa, na hata majumbani. Mtu asiombe kuwa na gonjwa la dhiki na wasiwasi, baya sana. Heri uwe na gonjwa jengine ambalo watu watakufanyia nini? Watakuhudumia. Kwa huyu atakapelekwa chooni, huyu atakaoshwa na maji, huyu atakasijui kufutwa. Lakini gonjwa la dhiki na wasiwasi ni kuwa halina nini? Mshiko. Hakuna mahali weza palenga upafanye nini? Useme wapagusa, wapafuta, wapaosha, sijui wapaondoa. Utaondoa nini na liko kwenye roho jambo hilo? Na roho nani aifikiaye akaigusa? Dhiki na wasiwasi. Tena kwa kila jambo lako likawa namna hiyo. Hiyo dhiki na wasiwasi ikiingia, yaingia kwenye kila jambo lako. Kulala dhiki tele, wasiwasi tele. Kutoka dhiki tele, wasiwasi tele. Kukaa dhiki tele, wasiwasi tele. Hata hujui ufanye nini. Rohani wako akupa dhiki na wasiwasi. Na kuwa zito jambo lako lisiwe jepesi. Rohani huyo huyo, ikiwa wewe utampuuza, kila jambo lako litakuwa zito, si jepesi. Mwenyezi Mungu anataka mambo yetu yawe mepesi, yasiwe mazito. Sasa wewe usipofanya ada, mambo yako yatakuwa mazito, hayatokuwa mepesi. Kila majambo yako. Tena mengine yatawahusu watu wako wa nyumbani. Ukiwa wewe mambo yako mazito na si mepesi, utawadhuru unaokaa nao, mke, watoto, familia. Maanake usiponyokewa wewe huna cha kutoa, watakosa wote. Wewe ndiye baba wa nyumba unayefaa kufanya nini? Kutoa pesa za chakula, watu wakapika wakala. Sasa huna ndai, ikikupata wewe itawapata na wao wote. Kwa hivyo mambo uyafanya mazito badala ya kuyafanya mepesi. Na ni nyumba ngapi katika ulimwengu wetu huu wa leo zina mambo mazito si mepesi? Nyumba ngapi? Sitaki kutoa tafsiri ya kuyazungumza mazito yaliyoko ndani ya majumba, lakini kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Mwenyezi Mungu hakutaka Subhanahu wa Ta'ala mambo yetu yawe mazito, aliyataka yawe mepesi sana, na ndipo aliposema katika Surat Al-Inshirah kuwa fa inna ma'al usri yusra, kutafutwa kwenye uzito kutafutwa wepesi, penye uzito patafutwa wepesi. Jambo mwenzako akilifanya leo la waleo, wewe ukilifanya leo la mwakani au miakani, wewe hujaona kama kuna kasoro hapo eh? Watu wakitaka yao leo kwa leo yawa yako wewe ni mwakani na miakani. Jambo lililotaka mwaka huu la miaka 5 au miaka 10 ijayo. Wengine hata mambo hayo hayatakayo yatakuwa baada wao kufa. Kuna rafiki yangu, Mungu amweke mahali pema peponi, nilikuwa nikimwambia njoo nikusaidie, nikutengeze tengeze, kutibutibu, asema ah, bwana Mungu yuko, mimi mambo hayo ya kiasili ya kikwenu mimi siyataki. Na alikuwa akiapply kazi kila mahali hapati, njoo nikutengeze, hataki. Maskini Mungu akamjalia akapata maradhi fulani akafa. Sasa kuna wakati akaja mtu wake Kwangu kana muuliza, tangu afe ndugu yenu hali zikoje? Sema hali ziko vile vile. Alikuwa msomi, alikuwa aweza pata kazi kubwa tena yenye pesa, akapata mshahara mkubwa, lakini anatafuta kazi mpaka ankufa bila kupata. Sasa la kusikitisha, yule jamaa yake anaambia baada ya shakufa kumpita miaka miwili, katika zile kazi alizo apply, barua alizopeleka kuomba kazi, moja ilikuja nyumbani kwao akaambiwa mpata kazi. Haya, ulisikia marehemu wewe akaingia kazini, eh? Atafufuka aambiwe barua yako hii, nenda kaanze kazi. Angalia mambo yawa baada ya miaka, sababu una uzito, hufanyi ada za rohani wako. Utaletewa barua yako ya kazi ukiwa mtangani, kaburini, ushazikwa. Sasa kama utainuka uende ukafanye kazi, kama itawekwa juu ya kaburi kama ukumbusho, au kama utaliza watu nyumbani walie, kwa sababu kitendo hichi chaumiza roho. Alipokuwa hai ataka kazi hapati kazi, ankufa mwamletea barua kwa aanze kazi. Maiti ataanza kazi lini? Maiti ataanza kazi lini? Kuna mazito, kuna mazito yatembea kwenye roho zetu na majumba yetu. Jaribuni mfanye nini? Ada. Jaribuni mfanye ada. Huku ni kutawakal, ni kujitetea, ni kujisaidia ili Mungu aje akusaidie na kuyafanya mambo yajipeleke yasipelekeshwe. Jambo lijipeleke lenyewe, usilipeleke wewe likawa halendi. Hii pia ni maana halisi ya neno ada. Maana nyingine halisi ya neno ada ni kujitengezea palipoharibika, ni kujitengezea palipoharibika kwa manuilio au kazi maalum za kitiba. Ndio maana neno ada. Sasa mtu kutengeza mambo yake yaliyoharibika ni shirk, ni dhambi, ni uchawi, eh? Si dhambi? Au kae weawate yazidi kuharibika, eh? Yazidi kuharibika kwa sababu waogopa kuambiwa vundanazi, waogopa kuambiwa eka hii karatasi dirishani, wewe nitaitwa mshirikina mimi. Yaani vitendo hata sijui vya kufurahisha na vya kutekesha, kwa kuogopa watu, na wawe wewe ukawa hutojitetea. Mimi nikifanya kitendo hichi nitaambiwa ni mshirikina, nitaangaliwa, nitasemwa kwenye TV na kwenye redio. Basi kuna watu wameata ada, wameata ada. Lakini wenzetu wengine ada wanazo. Baniani ada mpaka leo anayo Baniani. Baniani mpaka leo ada anazo na zamsaidia sana katika mambo yake ya kimaisha. Chaelewa? Zamsaidia kwenye mtumbwi, chombo cha maji kinachozama, yeye kukitia nini? Kukiolewesha, kikaolea. Baniani mambo yakiwa yanaharibika hujitengeza, huwa yatengeza, hujitengeza. Hawa watu nawapongeza kwa sababu hawaati ada, hawaati ada zao. Kuna watu wataada kisha baadaye mateso yawapatayo wakakimbilia msikitini pia wakaswali swala zikawa nyingi, lakini hakuna liwalo na mausiku pia. Kisha akasema huko kuswali mimi nishaswali mpaka nishachoka, tena alikuwa ndo msikitini mapema, tena alikuwa na adhini msikitini, tena alikuwa sijui nafagia msikiti, mbona hakuna liwalo, acha mimi nende zangu wapi? Waweza ukaenda pengine pasipoendewa wewe, dhiki zikizidi, ukafiri hauko mbali. Yuko mtu ambaye alikuwa hapati manufaa kwenye Uislamu na alikuwa ni imamu, akaenda akaingia dini fulani, sihitaji jina, mmakosa. Dini ile ikampa gari, ikampa nyumba, ikampa pesa, ikampa kila kitu, mpaka watoto wake wakasomesha skuli nzuri na wakaekwa kwenye nini hospitali, wakiugua wapelekwa hospitali nzuri. Na akawa yuwapata swadaka nyingi, kila pande za watu zampa swadaka. Akaona ile dini alikuwa kwanza ya Uislamu si dini, dini ni hii ya sasa. Na hii dini ya Uislamu haina Mungu, hakukuwa na Mungu kwake, maana hakuona hata mkono wa Mungu ukimpa sadaka. Lakini kule yupata sadaka nyingi za mkono wa Mungu. Kwa hivyo akaona alikuwa ame waste time yake muda mrefu, na alikuwa yualia kilio cha kutaka haja zake ziwe na familia yake ipate nini, ipate kuwa kwenye raha kama familia za watu wengine, lakini hayakuwa kwenye Uislamu, yakuwa kwenye dini nyingine. Kwa hivyo akasema kwenye hii dini ya Kiislamu ni ku waste time yako na umri wako, ni kuharibu wakati wako. Hakuangalia imani ya Mungu, aliangalia imani ya kitu. Na katika sehemu moja ambayo saa nyingine yalainisha ni imani ya kitu. Watu walisilimu wakati wa Mtume sala salam kwa kuonyeshwa kitu tu, kwa kupewa kitu tu, wakaona Uislamu una nini, watoa. Na Uislamu hauzuii, si uchoyo kwa Muislamu, si sifa nzuri kwa mchoyo. Kwa hivyo walipopewa wakaona hii ndiyo dini, wakaingia kwenye Uislamu wengi watu. Sasa utaona hapa likiharibika, ukiwa walitengeza, huendi kwa mtabibu wala kwa mganga wala kwa mwalimu kwa sababu labda wewe wapenda sana, la, waenda kwa sababu kuna mambo wayashughulikia yako yanaharibika, uyatengeze. Na ndio maana ya kugangwa, au ndio uganga, au enda kwa mtengezaji ayatengeze. Si kuwa wenda wapi, wenda kwa mwanga, kwa mchawi wala kwa mshirikina. Haya maneno watu wanchafua, wanaharibu, wamvunda heshima na jina la uganga. Hawa waganga ambao hawafanyi kinyume cha hivyo, kwa wao waharibu baada ya kutengeza, hawa ndio sasa si waganga, hawa wachawi. Hata akiwa mwalimu, akiwa mtabibu ni mchawi. Manake kinachobainisha uzuri na ubaya au mzuri na mbaya, kwa mzuri watengeza, mbaya waharibu. Hiyo ndio tofauti ya mganga na mchawi. Mchawi yuwaharibu, mganga yuwatengeza. Kuna watu wengi wampata manufaa kwa waganga, wengi, si kwa wachawi, wanufaika. Kwa hivyo kutengeza palipoharibika kwa manuilio na kazi maalum za kitiba ni ada. Ndio maana neno halisi la ada haswa. Vile vile maana neno halisi la ada ni sadaka ya kuvuta mazuri yako yaje kwa haraka kwa njia za kiasili. Ni sadaka ya kuvuta mazuri yako yaje kwa haraka kwa njia za kiasili. Sisi tunajua kuna njia za kidini, kupeleka msikitini, madrasa, kupeleka sehemu za Mungu, na kuna kupeleka sehemu za watu ambao wao hawana ilmu za Mungu wala hawakai sehemu zenye zilizotajwa kwa za Mungu kama almasajid. Almasajidu lillah, almasajida lillah, yani misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Sasa waona, ukipeleka msikitini wampelekea Mungu, lakini ukipeleka mtaani wapelekea watu. Sasa kule msikitini kukenda sana, huku mtaani hakwendi. Kukaekwa ada, pelekeni pia mitaani, mutawahuisha, muwape uzima walioko msikitini, muwaue walioko mitaani. Sasa kukaekwa ada kwa kote kote kupelekwe, ili kufanyike nini? Iwe ni sababu ya mtu kuvuta mazuri yake. Hata yavuta mapenzi pia. Ukiwapelekea watu mahali wankaa wana njaa sadaka, hebu jaribu siku moja, peleka sinia ya chakula kizuri, jitolee, mwambie mkeo akupikie sambusa zile za nyama ambazo huwa zauzwa Ghali na ni aghlabu mtu kila mtu kununua au kula, na wewe uzipike kwa gharama yako, kisha alafu zile zitatosheleza watu, upeleke mahali hivi maskani au mahali hivi mtaani, uambie watu leo nawaletea swadaka hii tule. Wakila yavuta mapenzi, utapendwa. Siku nyingine ukionekaniwa waja, watu wajua waleta tena, basi roho pamoja na tabasamu pamoja na meno nde, watu wajua mazuri yaja hayo. Yavuta mazuri sadaka hii ya ada yavuta. Zamani ilikuwa watu wakifanya sana, sasa hivi watu hawafanyi, licha mitaani hata misikitini. Wale wanaoadhini wanaosha misikiti wakakaa pale kutunza msikiti, sasa hivi hawapati visadaka hivi vya ada vya kutoka majumbani kupelekewa. Sasa hivi ambiwa mshahara wake ndo anunue chakula chake. Lakini kitambo huko zama za wazee wetu pamoja na sisi tukiwa vijana wadogo, tulikuwa tukiona misikiti ina neema. Yule akae msikitini wallahi yuaneemeka. Leo yuaneemeshwa na mtu mmoja, pengine akipelekewa hizo ada chakula au akifunguliwa akinyoshwa mkono kupewa kitu, apewa na mtu ambaye pengine wamuhusu au ni mtu anayehusika na msikiti. Shaelewa? Vile vile neno halisi la ada yamaanisha ni kujitambulisha, kuwa wewe ni mwana halali si mwana haramu. Neno halisi la ada ni kujitambulisha kuwa wewe ni mwana halali si mwana haramu, una kwenu na una shina lako, yani mafuata yale ambayo uliyakuta kwenu kwa wazee wako. Kwa wewe si mwana haramu, kwa huna kwenu, huna watu wenu, huna shina. Vile vile maana neno halisi la ada ni kupeleka kutaka upate. Chelewa, ni kupeleka kifito hicho chenye kupelekwa kutaka upate ni haja zako, lakini sehemu husika. Si kila mahali waweza ukapeleka ukataka ukapata ukitakacho. Kuna sehemu husika, sehemu maalum ambazo ukipeleka kitu wapata kitu kitakacho. Na hizi ni traditional sites, sehemu fulani, traditional sites, sehemu fulani ambazo zimewekwa au zimetaguliwa au tumezikuta, inayopatikana jambo lenyewe. Sehemu hiyo ndio linapopatikana jambo lenyewe, sehemu hiyo lapatikana jambo lenyewe. Taona hapa kuna hizi ras, kuna zile panga, kuna vile vilinge, kuna zile sehemu ambazo zina marohani, shina. Kwapatikana jambo ambalo wewe unataka kulingana na mujibu wa haja yako, kwapatikana. Si madharau. Watu wasiweke madharau wakasema labda haya mambo yampitwa na wakati, au ni upuuzi mtupu, au shirki. Si shirki, ni faida kubwa kwa wewe usilipate jambo ulipoliendea ukalipata ambako umpeleka ada. Usilipate jambo ulipoliendea ukalipata ulipoweka ada. Kwa mfano, kuna maradhi unkwenda mpaka Maka ushika Alkaba lakini hukupoa. Unkwenda baharini pwani unaoga na umpoa. Kumbe pale mahala ulipooga ni panga, kuna maji ya dawa. Sasa wewe ulikuwa unataka kupoa kimiujiza, ushike Alkaba hivi urudi huna ukimwi, ushike Alkaba hivi urudi useme huna tena TB. Yalikuwa katika zama za mitume na miujiza ya utume wao. Ve yako miujiza hiyo utaitoa wapi ulimwengu wa leo? Huyo mtume yuwapi? Basi likitokea kwako tutakuita wewe ni mtu mwema, tutakufananisha na kitendo cha watu wema, si mtume. Lakini ni aghlabu, mara moja inaweza tokea. Mpaka kufikia hapo, penzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, somo letu hili litaendelea inshallah kwa faida ya watu wenye kuipenda sauti ya Mzimle, na mimi nawapenda sana sauti ya Mzimle.
Sina budi kushukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi walioneka hewani, Program Manager Safia Ali Ahmed, Chief Engineer Zainab Yusuf Othman, Director Evans Absolo Juma, Managing Director, na Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Shukran. Inshallah tutaonana tena kipindi kijacho kwa elimu za faida. Kipindi hichi kiko kila siku, ila saa wakati mpaka kiwa kimetangazwa. Na vile vile kwa darasa kama zangu zote hizi za Sauti ya Mzimle, ukizitaka ingia YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus, utazipata zote. Shukran, nawapenda sana.